Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel ya IPM Media. Hii ni channel pekee ambayo inaelimisha na kukujuza vitu ambavyo ulikuwa huvijui au pengine ulikuwa unavijua lakini kwa uchache. Tunajua ya kuwa unajua, lakini lengo letu sisi ni kukujuza zaidi pale ambapo ulikuwa unajua. Karibuni sana. Leo nataka nikujuze sifa za watu wenye damu kundi O katika mahusiano. Katika video iliyopita nilielezea sifa za watu wenye damu kundi O kiujumla, lakini sasa leo nataka nibezi zaidi katika upande wa mahusiano. Watu hawa wako vipi katika upande wa mahusiano? Huwa wanakuwaje wanapokuwa na wenza wao na mapendeleo yao hasa katika mahusiano yao huwa ni nini? Na pia tutaangalia hawa watu wenye damu kundi O huwa wanaendana na watu gani hasa katika mahusiano. Na sifa hizi zinawahusu watu wote ambao wana damu kundi O negative na positive. Kwa hiyo watu wote wenye damu kundi O negative na positive, sifa hizi nitakazotaja katika video hii zinawahusu wote kwa pamoja, na sifa hizi zimebezi hasa katika upande wa mahusiano. Kabla sijakuletea uhondo huu, naomba unisapoti kwa kulike video hii na kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii. Karibuni sana. Watu wenye damu kundi O ni watu ambao wakipenda hawawezi kuficha. Ni watu ambao wanaonyesha mapenzi ya wazi kwa wale wanaowapenda. Lakini ni vyema ukafahamu kwamba watu hawa huwa wanatarajia upendo wa jinsi ile ile wao wanavyoonyesha. Yaani umpende kama vile anavyokupenda yeye. Bila hivyo lazima utakosana nao. Kwa hiyo kama wewe upo katika mahusiano na mtu mwenye damu kundi O, ni muhimu sana ukalifahamu hilo. Kama yeye anakujali, basi na wewe umjali kama vile ambavyo anakujali. Bila kufanya hivyo, mtajikuta mnaingia katika migogoro kila siku. Pia, watu wenye damu kundi O huwa mara nyingi wanajitahidi kuwa mahodari na mashujaa katika mambo tofauti. Mara zote kiu yao ni kuwafurahisha na kuwapendeza wale watu wanaowapenda. Kiu yao ni kuona wapenzi wao wanakuwa wenye furaha wakati wote. Pia watu hawa huwa sio wagumu wa mabadiliko. Wako tayari kubadilika muda wowote ule. Watu wenye damu kundi O huwa ni waaminifu sana kwa wapenzi wao na huwa wanakuwa watu wazuri sana katika mahusiano. Wanaume wenye damu kundi hili wanasifika sana kwa kupenda wanawake wenye makalio makubwa. Yaani wao huwa hawaangalii sura. Kama mwanamke amejazia nyuma, basi wao hapo ndo wanavutiwa. Yaani wao wanachoangalia ni msambwanda, au wengine huwa mnasema uo uo uo. Na pia wanawake wenye damu kundi O huwa wana mvuto sana wa kupendwa na wanaume. Na pia watu wenye damu kundi hili wanasifika sana kwa kubuni mitindo mbalimbali katika tendo la ndoa. Kiufupi, watu hawa wapo vizuri sana katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ukitaka mtu ambaye yuko vizuri katika tendo la ndoa, njoo kwa group O, hutojutia. Na pia watu wenye damu kundi O huwa ni wepesi sana katika kubeba au kumpa mtu mimba. Unaposhiriki tendo la ndoa na mtu mwenye damu kundi O, inatakiwa ujipange, kwa sababu inasemekana kwamba damu yao ni kali sana kiasi kwamba katika kitendo cha kubeba au kumpa mtu mimba wao ni dakika 0 tu. Na watu hawa wengi wakizaa huwa wanafanana sana na watoto wao. Hawa ndo wale watu ambao huwa wanatoa kopi kwa watoto wao, iwe sura, tabia au mwendo. Na mara nyingi katika maisha yao huishi au kuzaa na mpenzi zaidi ya mmoja. Yaani unaweza kukuta yupo kwenye ndoa lakini unakuta tayari alishazaa nje au ana watoto kadhaa nje. Katika mahusiano, mara nyingi watu wenye damu kundi O huwa wanavutiwa sana na watu wenye damu kundi A. Na hata katika ndoa au mahusiano ya watu wengi ukichunguza, lazima utakuta group O yupo na group A. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Lakini cha ajabu huwa wakikaa pamoja kunakuwa na vimigogoro vya hapa na pale, yani kutokuelewana. Lakini wakiwa mbali kila mmoja anaanza kummisi mwenzie. Na watu hawa ni aina ya wale watu ambao Wakiachana ni lazima warudiane, hata kama wapo kwenye ndoa na watu wengine tofauti, lazima watarudiana tu na kuanza kukumbushia. Yaani kiufupi ni watu ambao wakiwa mbali wanakuwa wanamisiana sana, lakini hawawezi kukaa pamoja kwa muda mrefu na kuelewana. Na hii inatokana na mpishano wa tabia walizonazo. Nadhani kama ulishapitia video zangu za nyuma, nilishaelezea sifa za watu wenye damu kundi A. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kukaa pamoja kwa muda mrefu na kuelewana. Lakini hiyo haimaanishi kwamba watu hawa haiwezekani kabisa wakakaa pamoja kama mke na mume au mtu na mpenzi wake kwa muda mrefu. Ni swala la kuelewana na kuchukuliana tu. Unapomtambua mwenzako kwamba yeye ana tabia hizi na huyu ana tabia hizi, halafu mkachukuliana, basi mnaweza kudumu muda mrefu sana na mapenzi yenu yakawa mazuri, na kama ni ndoa basi itadumu muda mrefu ikiwa na amani. Na tukija katika upande wa biashara, watu wenye damu kundi O wakikutana na watu wenye damu kundi AB huwa wanafanikiwa sana kibiashara. Hapa hakuna miujiza wala hakuna vitu vya ajabu. Ni kutokana tu na tabia zao, kwamba zile tabia zao zikikutana kwa pamoja wakafanya biashara, basi biashara inakuwa na mafanikio makubwa sana. Kama ulishafuatilia video zangu za nyuma, nilielezea sifa za watu wenye damu kundi AB. Ni watu wazuri sana katika mambo yanayohusu pesa. Na tukija kwa watu wenye damu kundi O, ni watu jasiri, wanapenda kushindana hasa katika mambo ya maendeleo. Na pia ni watu ambao wanasifika kwa kufanya kazi sana na kwa bidii. Kwa hiyo ukiangalia combination hii ya tabia, wakija kuungana kwa pamoja, lazima watengeneze kitu kikubwa sana, na hilo lipo wazi. Tukija katika upande wa kuendana katika mahusiano, Group O akikutana na Group O mwenzie, mambo huwa ni mazuri sana. Watu hawa huwa wanaendana sana. Pia Group O na Group A huwa wanatengeneza kapo nzuri sana, kwa sababu Group A mara nyingi huwa wanapenda kujishusha. Ni watu wapole na waaminifu. Kwa hiyo wakikutana na Group O lazima wataelewana sana sana sana, na mara nyingi mahusiano yao huwa yanakuwa ya furaha mno. Ingawa huwa kunakuwa na baadhi ya tabia ambazo zinakuwa zinapishana, lakini wakiamua kuelewana na kuchukuliana, basi mahusiano yao huwa yanakuwa yanadumu kwa muda mrefu sana. Tukija katika upande wa Group O na Group B, kiuhalisia watu hawa hawaendani katika mambo mengi sana. Na mara nyingi ili mahusiano yaweze kudumu inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana, na inabidi mmoja ajishushe, yani ajifanye mjinga. La sivyo mahusiano yao hayawezi kudumu kabisa kabisa, kwa sababu kwanza Group B mara nyingi si watu waaminifu. Hawawezi kukaa na mtu mmoja kwa muda mrefu, kitu ambacho Group O kwake huwa hapendi. Group O huwa anapenda kutulia na mtu mmoja na anapenda mtu ambaye ni mwaminifu. Halafu kingine, hawa watu wenye Group B mara nyingi wao huwa hawajali. Yaani unaweza ukamuonesha kumpenda, kumjali, lakini wao hawajali kabisa. Ndo kwanza anakuwa anaangalia mambo yake, kitu ambacho Group O kwake kitamfukuza mapema sana katika hayo mahusiano. Group O anapenda umuoneshe upendo ule ule kama yeye anavyokuonesha. Kwa hiyo ukiangalia tabia hizo zinakinzana sana. Kwa hiyo sasa, ili Group B na Group O waweze kuelewana katika mahusiano, inabidi mtu mwenye damu Group B ajitahidi sana katika kubadili tabia. Inabidi ajifunze tabia ya kuwa mwaminifu na kutulia na mpenzi mmoja. Yote kwa yote, upendo ndio msingi katika mahusiano yoyote yale. Usije ukavunjika moyo kisa nimesema kwamba watu fulani na watu fulani hawaendani wakikutana katika mahusiano. Hiki ninachokifundisha hapa kitumie zaidi katika kujitambua na kuweza kumtambua zaidi mwenza wako. Utakapojitambua tabia zako pamoja na za mwenza wako, utaweza kujua ni namna gani ya kuishi naye, ni namna gani ya kusolve migogoro inayowakabili. Mimi naamini mkipendana, mtaelewana na kuchukuliana katika tabia zozote zile mlizonazo. Kwa hiyo kuendana au kutokuendana kusikuumize sana kichwa. Katika video inayofuata nitakwenda kuelezea vyakula ambavyo wanatakiwa kula watu wenye damu kundi O ili waweze kuwa na afya njema.
Sasa ili somo hili lisikupite, hakikisha umesubscribe channel hii na kubonyeza kengele ya notification inayojitokeza. Hapo utakuwa umejihakikishia kupata masomo yetu yote yanayofuata na kwa wakati mwafaka. Asanteni sana.